Game kati ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club imemalizika. Simba wamefungwa goli 1-0, lakini John Bocco Adebayo amepoteza penati. Niko na baadhi ya mashabiki ambao wameangalia game katika kibanda umiza hichi hapa. Huyu ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nitapata maoni kutoka kwake, azungumzie kuhusiana na game. Hii ni Siri Classic TV. Karibu brother, unaitwa nani? Jitambulishe faster faster.
Kwa majina naitwa Omari Abasi, ni mkazi hapa Mabibo Mnalani.
Zungumza.
Mimi ni shabiki wa Simba. Sawa. Ila nimekubali matokeo ya leo kwamba kweli nimefungwa, ila sijapendezwa na mfumo ambao kaweka kocha. Sawa, kwa sababu wachezaji wengi wapo nje ambao ningependa wangecheza kwenye hii mechi ya leo. Sawa. Ila kitu kimoja kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kufungwa au draw. Sawa. Nadhani kwamba kocha ataangalia hii mechi, atairudia kwa ufasaha vizuri, ataangalia mapungufu yako wapi. Umeona? Nadhani katika game inayokuja tutakuja vizuri na ushindi utapatikana tu. Hatuwezi kukata tamaa.
Sawa, tuizungumzie kidogo penati ya ambayo amepiga John Bocco. Tukio la penati lilivyotokea, wengi wanasema sio penati, wengine wanasema penati. Tuzungumzie kidogo.
Ile ni penati. Ni penati, sawa. Kwa sababu yule mchezaji wa Ruvu Shooting amecheza faulo, sawa, ni penati. Na sababu ya Bocco kukosa penati sababu tayari mpira ulikuwa na pressure. Ile pressure ile iliyotumika kwa muda ule ni wachezaji tayari washatoka kisaikolojia, na ndio maana akatokea akakosa ile nani.
Tumlaumu nani katika mchezo huu? Pengine Bocco angeweza kuifanya timu itoe hata draw. Tumlaumu nani?
Hakuna kumlaumu, hakuna kumlaumu. Yaani matokeo ambayo yametokea basi ni kujipanga tu ili turudi upya.
Mimi nikushukuru sana na nikupe pole pia.
Asante. Asante, asante sana, asante sana. Ndio mpira ulivyo bwana. Huyu shabiki mwenzangu wa Simba. Huyu hapa. Huyu shabiki mwenzangu wa Simba.
Poa, jitambulishe hapo unaendelea.
Shabiki mwenzangu wa Simba.
Kwa jina naitwa Kevin Emmanuel kutoka Mabibo Sahara. Ni mshabiki wa Simba dam dam. Hivyo.
Tuzungumzie kidogo game ya leo, umeionaje? Simba amepoteza game ya pili sasa hivi, hali ikoje?
Mpira ndio ulivyo, game ilikuwa ni nzuri, sema wachezaji wetu kiufupi tu wamekosa formula tu, yani wanashindwa kuelewana kwa sababu kwanza bado ni mapema. Kwa hiyo tunaweza tukampa nafasi kwanza, tukawapa nafasi watulie wachezaji wazoeane vizuri, sawa. Mambo yataenda vizuri.
Ile pira bili yani vipi?
Tuweze kuzungumzia leo pila biriani kwa sababu leo tumekula ugali marage. Yeah.
Hamna, achongea sasa ina mkataa. Pila biliani lipo. Na linapatikana Simba. Sehemu nyingine kote pila ogo. Pendo pila biliani.
Wenzao wanacheza pira ogo lakini unaona wanapata matokeo. Kwenu vipi?
Nadhani kwanza subiri.
Waje bwana, au alipikiki?
Swali pikiki. Sikia nikwambie.
Unasema?
Biliani alipikiki au sielewi. Watani zetu bwana walisema jana sisi tumebebwa, leo wakapewa penalti na wao. Mwisho wa siku ameshindwa kuitumia vizuri. Hasa nashindwa kuelewa, na naambia ati kwa biliani lipo. Wakati nimeona kabisa leo ni miogo yenyewe ambayo haichemshiki kabisa yani.
Sasa bora nini ndugu yangu?
Wewe bora ugali bwana ule wa kwetu.
Yani penati ni kitu cha kawaida, watu wachezaji wakubwa wengi tu wanakosa penati. Kwa hiyo kukosa penati sisi leo ni kitu cha kawaida, sio mara ya kwanza au ni kitu kigeni, sawa? Hivi ni vitu vinatokea katika mchezo, sawa? Na ukiangalia temper yani mchezo wenyewe ulivyokuwepo, yani wachezaji kama walikuwa wapo hapo kwanza comfortable, yani walikuwa wamepoteana poteana fulani hivi, tunaweza tukasema hivyo. Form yenyewe ilikuwa imewachanganya changanya. Kwa hiyo tumevuna tulichokipanda kwa leo, kwa siku ya leo. Sizungumzii kwamba itakuwa ndio siku hivi siku zote, hapana. Leo tulichokicheza ndio hicho na kimeonekana na kocha amekiona. Kwa hiyo mwenyewe kocha atajua bwana, niongeze wapi, nipunguze wapi, nifanye hivi, nifanye vile, na wachezaji na wenyewe wameona walichofanya mle ndani. Kwa hiyo wenyewe nafsi zao zitawauma kwa ajili ya kutuangusha sisi wa mashabiki zao. Tunaumia kiukweli kama washabiki tunaumia.
Sawa sawa. Kwa mpira huu ambao mnaocheza tarehe 8 mtatoka kweli?
Tarehe 8.
Kutoka lazima.
Kutoka tunatoka. Tunatoka. Tunatoka.
Sasa unasema?
Wasije na biliani lao. Tatizo mchanga.
Zungumzia ushabiki wa Yanga bwana. Lazima ongee ubaya kwetu sisi. Ila kitu kimoja bwana Bros kwambie. Ila Simba inafahamika, sawa? Simba ni klabu kubwa, sawa? Na imecheza mechi nzuri tu hapo nyuma, au sio? Ila kikubwa unaangalia kuna wachezaji wetu ambao hawapo bwana. Chama hayupo. Si unaona? Chama hayupo bwana. Chama tunamkubali mchezaji, Chama hayupo.
Bwana, kisingizio chao kikubwa ni kwamba Chama hayupo au vipi? Hii ni Siri Classic TV. Unaweza ukajoin na sisi kwenye Instagram pamoja na Facebook at Siri Classic TV. Dondosha comment yako hapo au vipi? We out.